Hello, natumaini wote wazima wa afya kabisa. Ninafurahi sana kushare na wewe ujumbe kama huu ama kuonesha vitu kama hivi ambavyo labda vinaweza kukuhimiza ama kufungua kitu fulani kwenye fikira zako, na labda siku moja ukategemea pia kufanya hivi ambavyo tunavifanya pia na sisi, na vinaomba tu wewe mwenyewe kupenda kwanza, na vinaomba subira ili kufikia. Naomba kutoa pesa nyingi zaidi ili kufikia kile ambacho unahisi kwamba ninataka kuwa na hichi kitu. Unapoona hapa niko na mix ambayo ni mpya kabisa ambayo nilikuwa situmii, nilikuwa natumia mixer nyingine, lakini hii ni mpya na nimefungua leo kwenye box. Na pia hii microphone ambayo nazungumzia, sikuwa na microphone kama hizi, lakini namshukuru Mungu tumepata microphone kama 4 hivi, na hii ambayo nasemea ndo ya 4. Kwa hiyo boxi tatu ziko hapa hivi kama unavyoona. Pia nilikuwa nahitaji kuwa na laptop ya app, na kama unavyoona ndo hiyo hapo. Ni MacBook Air. So kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa natarajia sana, nilikuwa napendelea kuwa nacho, na Mungu amefanikisha, nimekuwa na hivi vitu ambavyo nilikuwa navifikiria. Na tuko na mixer mpya kabisa ambayo pia iko kama ile ambayo nilikuwa natumia, lakini mic, I mean, kind ziko different ama muhundo uko tofauti tofauti. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mi nimependelea zaidi kabisa kuwa navyo na nimefurahi sana kabisa kama unavyoona hapa kabisa. Hizi microphone ni nzuri na watu wengi wanazitumia hizi kwenye studio nyingi. Ukiangalia kwenye studio nyingi wanatumia microphone kama hizi ambazo unajikuta kwamba sauti yako inakuwa iko vizuri kama unavyosikia kabisa sauti yangu inavyo sound hapo. Ni amazing sana, ni amazing, amazing sana. Hata nikiongeza sauti unajikuta kwamba sauti iko vizuri tu, na ni kitu ambacho nilikuwa napendelea sana kuwa na kitu kama hichi microphone ambayo najihisi kabisa hata kwenye headphones nasikia kweli yes, this is this. Unajisikia kwamba eti hii ndo microphone ambayo nilikuwa naipenda kuzungumzia siku moja. Naona watu kwenye media kubwa kubwa zinazungumzia zile, lakini sisi tuko kwamba tutafikia lini huko? Lakini Mungu si Asumani. Mungu amtupi mja wake ambaye anaona kwamba anataka afikie sehemu fulani ambapo anataka na yeye anunue, ijapokuwa ni pesa nyingi sana kwa kununua. Sio mtu tu anatoa dola yake 400 na zaidi. Inakuwa kidogo unasema da, microphone moja tu. Sasa ukipiga mahesabu ya microphone nne ni kama 1700 hivi ama 800, unajikuta na mataxi zile. Unaona hapa Marekani unapiga taxi ya serikali, unajikuta kwamba da, umeenda huko. Kwa hiyo lakini tunaamini kwamba siku moja tutarudisha kwa kitu ambacho unakipenda kabisa, kwamba siku moja tu Mungu atajalia, Mungu atafanikisha mipango na miradi ambayo tunaenda kuifanya kwa ajili ya kusaidia watu wengine na kuwezesha kufungua vipaji ambavyo vimeenda kujificha na kuvionesha kabisa katika ulimwengu huu wa kisasa na ulimwengu pia wa kiroho na wa kimwili. Ni kitu ambacho unajisikia kwamba una furaha sana, furaha. Mi nina furaha sana kuwa na hivi vitu. Da, mi siwezi nikasema furaha yangu iko so 1 to 10 ni kama 9 hivi, kwa sababu ni vitu ambavyo ni microphone ambayo nilikuwa naipendelea kuwa nayo, na pia kuwa na mixer kama hii ni kitu ambacho kimenifanya nifurahi kidogo, kwa sababu nilikuwa na mixer ambayo kwenye hii cable hii ama hii kamba hii wire, hapa kwa kuchomeka wire kutoka hapa kwenye Mixer kwenda kwenye kamera kule ilikuwa imevunjika kwa ndani. Sasa ilikuwa inatupa shida sana kurekodi voice. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia kurekodi voice, unaweza ukarekodi hapa pia kwenye mixer alafu ukaedit pamoja na video. Lakini hiyo inaomba process, yani ni process nyingi sana. Kwa hiyo tukawa tunaona kwamba da inatuchukua muda. Tulichukua muda mrefu sana tufanye hata vipindi vyetu. Kwa hiyo nashukuru Mungu tutarudi tena kwenye vipindi vyetu very soon. Kuna kompyuta pia ilikuwa inatusumbua jinsi ya kuedit, kwa maana tunazoea kuedit kwenye iMovie. So kwa hiyo iMovie ilikuwa imejaa, sasa ikawa inashindwa kuvuta vitu, so ikawa inatusumbua sana. Unajikuta kwenye hizi kompyuta za Apple hizi zinakuwa zina mambo yake mengi sana ambayo hatuwezi tukaielezea, lakini ndo hivyo. Labda unaweza ukapendelea kuwa na hivi, ni kama tu weka mfuko vizuri alafu baadaye utakuwa na hivyo. Na hata sio tu kwa watu ambao wanapenda kuwa na podcast ama broadcast. So ni kwa sababu unaweza kuwa na microphone ambayo unaweza ukafundisha hata injili kwenye Facebook, kwenye Instagram, whatever platform that you can choose. Inaweza ikakusaidia pia. Ni microphone ambayo ina sound vizuri na watu wanaweza wakasikia sound, voice yako wanasema this is sound good, kwa sababu huko na microphone ambayo inaweka sauti yake kuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo, hata kuimba ukipima yeah, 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 yeah. Bwana kanipenda, Bwana kanipenda dhahiri, wala hakujali na dhambi zangu, hivyo akamtuma mwana wake wa pekee kuja kunifia ili kuniondolea zile dhambi. Unaona, so ukiangalia ina sound hata vizuri kabisa kwenye kuimba, hata sound yako sauti yako ina sound kama imemixiwa fulani hivi, lakini ndio hivyo tu, tuko tu hapa kwenye mix na vocal inatoka. Kwa hiyo nafurahi sana kuwa na hichi kitu na hivi vitu hapa. Na pia ninapopendea hivi vitu, unaweza ukasafiri hata na hivyo. Unaweza ukasafiri ukaweka kwenye begi ndogo ukaenda. Unaona kamixer ni kadogo tu. So vile vimamixer ambavyo ni vya kwenye mastudio huwezi ukasafiri na vile vile ni vya sehemu, lakini haka utakaweka kwenye begi, unaweka microphone zako mbili tatu hata nne zote unasafiri. So unaenda kupiga maera kibao huko tena unarudi. Kama Millard Ayo jinsi anavyofanyaga vile, anavyosafiri na kake kamixer na tu microphone twake tuwili, anaenda kule ku interview people, unaona eh? So ni kitu ambacho kinaweka, ni wameweka easy way kuliko tu mtu akakaa kwenye studio na ki mixer chake tu kule, kile akitaka kwenda taka microphone kadogo. No, no way bro, waende upige na uchili na watu, yani unapiga story, mtu anakaa huko na wewe umekaa huko, naanza bwana vipi, kuhusu yule mwanamke vipi bwana, utaoa lini nini na nini. Yes, unatakiwa kuwa hivyo kidogo, unaona unasimamia kwenye microphone yake na anasimamia, so kushare hey, amesema no way bro. Tutafikia kipindi kutakuwa hakuna ma interview za hivyo tena. Kutakuwa tu interview unapiga na mtu story kama hivi, bwana vipi, bwana jana yako ilikuwaje, vipi leo unategemea kula nini, unaona ni kitu ambacho kina sound good bro. So I'm very happy to have this thing right here and wow, ijapokuwa sauti imeenda lakini nataka kuzibuka zibuka kwa sababu niko na furaha. Si vitu vimekuja bwana, natakiwa kuvifurahia. Unaona, kama mtoto akinunuliwa nguo ya sikukuu hivi anaitamani kuivaa siku ile, na sikukuu bado hajafikiria hivyo. Yaani sikukuu ndio vimebaki vimasiku kibao, lakini kashanunuliwa nguo, natamani nivae hizi, lakini ni ya sikukuu. Unaona, lakini anatamani kabisa ni hii siku ya sikukuu itaniona hii. Yaani siku ikifika tu ya shabam, yani shapigilia, unaona, ndo hivi Pata vitu nikasema no way, nitavipima leo leo tuangalie kama vina sound better ama better, right? So na ime sound better kabisa. This microphone, yes, I love this one. I love all my friends. Thank you so much for your support. Support BIN K TV and support me on Black Bin Said Mwanza. Utaenda kule kwenye channel yangu napiga kile kialama chekundu pale, ndo kuna kuja kikengele sasa kule, kile kikengele na kikliki tena, ukikikliki ndo kuna kuja sasa yani notification zote nikiupload tu na unajikuta kwa message kamebana pale kwenye YouTube pale. Ukienda kufungua pale unajikuta mimi ndo niko pale ama Bin Said Mwanza. Ukiangalia hiyo channel hiyo, yeah, utakutana na manyimbo ya gospel kule mpaka utaokoka. Kuna Bin K TV online, ukienda kule utakutana na ma-interview kibao kule, madada warembo, wakaka ambao wanachekesha kule, ye utatamani tu. So kwenda kule una subscribe pia, unafinya kile kikengele ili usikue tena unapata shida kuandika andika Bin K TV, la utapata toka notification pale bang, alafu unaenda kukifinya kile ki message pale kinafunguka, kumbe Bin K TV wameupload video. Unaangalia tena basi, una like pale, una comment, una share pale, yeah, vizuri sana. Kwa ndo hivyo, tusaidiane kwa njia hiyo. Ukinipa award ya kusubscribe, hiyo ndo award yangu hiyo, hiyo ndo trophy yangu ambayo nitafurahia kwenye simu yangu, naangalia fulani amesubscribe. Sababu ukisubscribe wananipa kijina chako tu hapo, mba fulani amesubscribe. Naangalia kwenye kompyuta yangu, tuangalie nani amesubscribe. Naangalia kwenye kompyuta yangu tu, eti ukinidanganyaga eti nisha subscribe kwenye channel yako, naangalia tu kwenye kompyuta hapa, unaangalia tu kwenye kompyuta eti wewe unasema usha subscribe, mbona mimi sijaona hata hiyo subscribe yako? Eti hapana, nisha subscribe, hata nikutumia na screenshot. Okay, tuma basi tuone. Ndo ameenda kabisa mbio mbio akasubscribe chi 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 na akamaliza kile kitu notification, kwa sababu nisije nikaona eti haja subscribe. Ukisubscribe ndina kajina kaka kanakuja kwenye computer, hao ndo watu walisubscribe last couple days, unaona. So kwa hiyo msifikiri eti sisi hatuonagi majina yenu. Majina yenu huwa yanakuja pa. Ukiniambia eti mimi nimesubscribe kwenye channel yako, uongo. Na kama huja subscribe tutakuona kabisa huyu mtu anadanganya. Unaona, kwa sababu huwa wanatuonesha kikweli, sio kwamba tunadanganya, sababu vitu vyote viko wazi. Ukisubscribe watatuonesha huyu fulani amesubscribe kwenye channel yako ama amecomment kwenye channel yako. Unaona, likes ndo nafikiri huwa watoe notification, lakini comment watakutolea notification kabisa. Unaona mtu ukienda kwenye email yako pia unakuta mtu fulani ame comment kwenye YouTube channel yako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndugu zangu tusaidiane kwenye hatua kama hiyo, tusiwe tu tunadanganyana, hey, nimesubscribe, nimesubscribe, na kumbe hujasubscribe. Subscribe ili tupate mapesa kwa sababu umetunga mkono. Sipendi tu watu wale ambao wamesubscribe ndo wapate pate mapesa, na sisi tunahitaji mapesa ili tusaidie watu wengine. Kwa hiyo tunahitaji mapesa, tunahitaji mapesa, tunahitaji ndo ile mapesa ili tuonekane na sie tujengake siku moja. Amupendi na sie tujenge siku moja, hata tuwaongeleshie Kiswahili ya Kongo siku moja tunajenga kile kimunyumba pale vile, hata pale pa Dar es Salaam, hata pale pa Kongo pale, ukijenga kile kyako kinyumba pale, unaandika pale huyu ndio murisi. Sasa kwa sababu ulinisapoti, unafikiri utanisapoti aje? Utanipa vimapesa vimapesa? No, utanipa vimapesa, nipatie kisubscribe kyako na mimi nikikale nakyo na niba nipatie na pesa. Sasa okay, thank you so much na Mungu akubariki.
Lako halibadiliki kamwe.